J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. E bwana, niko na William. Mambo vipi?
Bwana, mambo sio poa kabisa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uzima. Tunaweza tukasema hivyo, tunashukuru. Lakini dabi ilikuwa haina kipengele, ila mtani kipengele kakileta yeye.
Kipengele kaleta mtani au wewe?
Kipengele ameleta mtani kwa sababu tunajua duniani kote umuhimu wa mazoezi yale ya mwisho kabla ya mchezo husika. Simba alikuja mapema, kwanza kabla yote walianza kufanya maandalizi kwenye viwanja vyao vya mazoezi, lakini alikuja hapa kuhitimisha mazoezi siku ya jana mida ya saa 1, lakini tunaona watu ambao wanajiita makomando wa Yanga pamoja na meneja wa uwanja kwa sababu zisizokuwa za kiungwana wakaweza kuzuia basi la Simba Sport Club lisiweze kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Moja kwa moja Simba wakaona kile kitendo sio kitendo cha mpira na sio kitendo cha kiungwana, kwa sababu wanaenda kukabiliana na mechi ngumu sana, ambao mechi ya mtani naweza nikasema ni timu bora kwa sasa hivi. Moja kwa moja kile kitendo cha kuto kufanya mazoezi ya mwisho, moja kwa moja kuna vitu ambavyo wachezaji miili yao inaweza ikapokea uchovu, pengine dabi hii hapo unaweza ukaja ukashangaa shangaa sana ukafungwa hata goli 10 alafu bendera ikaja ikapepea nusu mlingoti, ikawa ni siku ya kuomboleza. Kwa hiyo
Watani zenu wana doubt kwamba kwani ilikuwa kuna ulazima wa kufanya mazoezi ndani ya muda huo tu, kwa sababu tunajua timu zinajiandaa na dabi wiki nzima. Yaani kutofanya mazoezi hapa Benjamin Mkapa ndio imefanya labda mkimbie.
umuhimu wa mechi wa mazoezi ya mwisho yana umuhimu sana kwenye mechi husika. Tunaona hata timu ambazo zinakujaga hapa hata za mechi za kimataifa lazima uwape uwanja kwanza wafanye ile, yani kuiweka miili sawa, kwa sababu kesho wanaenda kupambana. Kwa moja kwa moja kwenye vita ambayo tukwenda kupambana leo, kuna kitu ambacho moja kwa moja wametupokonya, sio wanakuwa kama wametupokonya silaha. Kwa hiyo ilikuwa ina umuhimu sana, ndio maana hata kwenye sheria ipo na kanuni kama ambavyo tumeona kwamba Simba moja kwa moja akaenda kwenye upande wa kanuni kwamba nimezuiliwa, kwa hiyo natakiwa nifanye kitu moja mbili tatu. Of course Simba kwa kanuni yuko sawa, lakini moja kwa moja Simba na yeye taasisi au angeangalia umuhimu wa sisi mashabiki. Sisi mashabiki ni kama waumini wa hizi klabu. Amini tunajitolea sana kwa ajili ya hizi klabu. Kwa moja kwa moja wangeangalia effect ambayo sisi mashabiki tunaenda kupata. Moja kwa moja wangepeleka barua kwa mamlaka, mamlaka ingeangalia namna gani itafute panga ala kuweza kuihukumu timu nyingine, lakini mpira ungeendelea. Huu ni mpira Simba na Yanga. Mechi tarehe 8 hivi vya mwezi wa 5 2021, kutokana tu na gap la kuongeza muda ambao TFF imeongeza muda, ambayo TFF ndo baba wa mpira. Vilabu vyote sisi ni kama watoto wake, ambaye TFF ndo baba. Kuongeza tu lile gap la muda, Yanga wakafanya warm up, wakakimbia mechi. Moja kwa moja wanavotoka Yanga, Simba anaingia. Mechi ikaisha hivyo hivyo, watu wakapata hasara hivyo hivyo, watu wametoka mbali. Mechi hii hapa leo tena tarehe 8 imetokea mistake kama aina ile ile. Moja kwa moja mpira wetu sijui wapi tunaenda kuupeleka. TFF sasa hivi inaonekana iko juu ya hizi timu mbili za Simba na Yanga, wanashindwa kuzipa adhabu stahiki. Mimi nadhani kwa vitendo hivi hapa, kama Simba nani kama Yanga hatopewa adhabu akikosea, Simba naye hasipopewa adhabu akikosea, mpira wetu tunaenda kuuharibu. Hivi CAF leo na timu nchi zingine ambazo zipo karibu zimetuzunguka Afrika Mashariki na Kati walitegemea kuona mechi bora ya dabi, waje wasikie sababu za kitoto kama hizi ambazo zimeenda kukwamisha mchezo wa leo. Tunaonekana kabisa ni watu wajinga sana. Leo ilikuwa siku ya wanawake duniani, Mama Samia alitaka baada ya kumaliza hamasa zake kule aende akaiangalie mechi, lakini moja kwa moja Tanzania Simba na Yanga zimemtia aibu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Moja kwa moja naomba TFF wao wana meno hivi vilabu, wakiendelea kuzilealea kama watoto wa mwisho, tunaenda kupoteza mpira wetu na hatujui wapi tunaenda kuupeleka.
Watani zako wameleta timu kama kawaida. Hii inaleta tafsiri gani kwenu nyie?
Wanafanya fujo hizi, nasema ndo fujo ambazo hazitakiwi, kwa sababu moja kwa moja baada ya hizi misunderstanding kuto kueleweka, TFF kama baba wa mpira wakatoa tamko rasmi kwamba mechi imeahirishwa, na maana watu watawanyika wakaendelea na shughuli zako. Wewe unapoenda kuleta timu moja kwa moja unawaghadhabisha mashabiki waliokuwa hapa waanze kukushangilia na nini, ni fujo hizo, kwa sababu TFF wameshasema moja kwa moja. Yanga wameingia uwanjani, wameenda wametoa na kikosi chao. Nadhani ni fujo tu, labda pengine wanataka kuionyesha moja kwa moja kwamba wao wametimiza masharti yale ambayo yanatakiwa kwenye mpira. Simba hahukumiwi kutokana na kosa hili hapa ambalo limetokea. Kwa hiyo Yanga wameenda kiujanja ujanja, waonesha walifika uwanjani, walifanya mazoezi huko ndani, walivaa mpaka na jezi. Unaambia mpaka walivaa na jezi, wakamtafuta mpaka refa wao akawa refari wakati pale, akapuliza akagawa point 3. Alikamwe. Hey, Ally Kamwe alienda huko. Kwa hiyo moja kwa moja unaonyesha kwamba waoneshe kwamba wao walifuata vitu vyote ambavyo vinahitajika kwenye mpira, pengine ili kusudi kanuni zikifuata waoneshe walifika na walifuata mataka yote yanayohusika kwenye nani, ili kusudi Yanga pengine waweze kupewa point. Lakini kwa Simba na Yanga kama zitafumbiwa macho na TFF, kama itashindwa kuving'ata hivi vilabu viwili, mpira wetu kaka tunaenda kuupoteza. Dabi itagairishwa, itapangiwa tarehe nyingine. Yanga anaweza akanyimwa kitumbua.
Wanasema hawaijui hiyo tarehe.
Wanaweza kupangiwa, si wataongea. Kanuni si wamezitunga wenyewe hawa vilabu hivi 16 vimetunga hizo kanuni. Watakao wataongea, Yanga anaweza akanyimwa kitumbua akazila tena. Oh, ameninyima kitumbua au amenikatia kitumbua kidogo. Sababu za kitoto zinatuharibia mpira wetu. Why always Simba na Yanga? Ili tatizo ambalo limetokea leo, angekuwa Mtibwa Sugar, angekuwa timu nyingine yote, Mashujaa sio au Kagera Sugar Blaza, na kuhakikishia mpaka sasa hivi angekuwa ameshashushwa daraja leo leo. Kesi inaenda mahakamani leo leo, inahukumiwa leo leo, angekuwa amesha nani. Kwa nini Simba na Yanga zenyewe zionekane ziko juu ya sheria? Akifanya kosa mtu mdogo ana hatia, akifanya mkubwa anaonekana yuko sawa. Hapana, mpira wetu ndivyo. Blaza, kwenye ligi kuna watu wanacheza saa 8 za mchana. Simba na Yanga wanalelewa. Kuna timu nimeona juzi mpaka washabiki wananuka mishikaki, wanaungua na jua. Simba na Yanga zinalelewa lakini zinafanya utoto sana. Mpira wetu tunaenda kuupoteza.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.